Uko tayari?
Niko tayari.
Niahidi kwanza. Hautoleta mambo ya ajabu.
Hamna, sitaleta mambo ya ajabu.
I say hii issue ni serious na ni private sana.
Sawa, hamna shida. Wewe niambie kaka.
Mimi na mpango. Na mpango huu mimi nahitaji Jay tumuue.
Ha?
Je, nimekosea wapi? Nimekosea wapi mimi? Mbona Viki nilikuamini na nikakupenda na nikaamini kuwa unaweza kuwa kila kitu kwenye maisha yangu, lakini dakika za mwisho uliamua kuniumiza na kunidhalilisha na kuniona mimi si chochote kwako. Ukamthamini Jovin ambaye alikuwa ni mlinzi wangu wa geti. Na sasa hivi kipi kinachokusumbua? Labda kipi cha kisao kwenye maisha yangu, na kipi labda ambacho kimebadilika kwenye mwili wangu mpaka na kufanya nifuatefate hivi? Sikutaki, sikuhitaji. Tayari moyo wangu ushakuwa mali ya mtu mwingine, na wala kamwe siwezi kuwa na wewe. Nampenda Mary, na pia Mary ni sehemu ya maisha yangu. Au hivi mali vyangu labda ndio vinavyokuzuzua na kuona labda kuna kitu ulichokosea kwangu labda. Mama, oneni mtoto wenu unavyoteseka. Oneni mtoto wenu unavyoteseka na mwanamke ambaye mnichagulia nyewe wenyewe. Ni kweli nilimpenda baada ya nyewe kumpenda, lakini kwa sasa amekuwa ni sehemu moja kubwa ya maumivu kwangu. Mama, kama kweli unaniona na unasikia maneno yangu, hebu naomba niombee hata msamaha kwa Mungu kama kuna kosa nililomfanyia, anisamehe ili niweze kuepukana na hiki kikombe.
Baby, baby, unawaza nini?
Kuna mambo tu kwenye biashara yangu ambayo hayajaenda vizuri.
Kwa hiyo hayo mambo ndio yanakufanya uwaze.
Unajua unachokizungumza wewe ndugu yangu wewe? Yaani binamu yangu mimi nimuue.
Na kifahamu.
Mimi huyu.
Sikiliza sasa. Ndio maana nikakwambia hivi, unatakiwa utulie. Wewe sio kuacha kuendesha gari ndugu yangu, na sio kuishi maisha kama unayoishi haya. Sasa shangaa shangaa utaendelea kukaa hivi hivi, alafu wakati wa mali zenu wanatumia watu wengine. Mimi nilikuwa na mpango kufanya mpango huu ili huyu jamaa ikiwezekana wewe upate mali na mimi nipate cha kwangu.
Hivi ni serious eh?
Mimi niko serious na ndio maana nimekuja hapa nimekuita. Kwa mimi najua wewe yule mtu wa karibu yako, alafu isitoshe zile mali ni za kwenu nyinyi. Wewe haumii ndugu yangu, yaani mpaka mimi naumia mkibaki ndugu yangu.
Unajua kuna kitu kameanza kuniingia eh?
Ndio nilikuwa kiingia hivyo hivyo.
Aha, sawa. Hebu nipe mchongo ulio kamili sasa.
Hapo sasa ndio umeongea. Sasa iko hivi. Pale nyumbani anapoishi yule jamaa. Mimi kuna mtu wangu nimemweka pale.
Sawa.
Na wewe nahitaji uende pale.
Ndio.
Ikifika watu wawili kila kitu kitakuwa sawa.
Kama ni ya kweli uliyoongea, mimi niko tayari.
Haya mimi sikudanganyi. Yaani yule jamaa wana roho mbaya shenzi. Yaani toka kwenye ukoo wao, yaani baba yake. Yaani oa. Hey.
Hivi kumbe ndio maana jamaa ananenepa sana. Kumbe ningekuwa hata nimeshanenepa mimi hapa.
Wewe sio kukaa mwili huu ndugu yangu, ndio maana nakwambiaje? Takupa mchongo mzima ukishafika pale. Utatakiwa kuwa makini sana yule jamaa sijue, sawa?
Sawa.
I say hii issue ni serious. Tuje baadaye tukazinguana.
Poa bro, nakuahidi. Hii kitu hii lazima nimfanyie mpango. Kwanza hivi vimaji vyake hivi yani naona kama ni vya unafiki fulani hivi yani.
Eh.
Sisi ni vitupe tu hivi.
Maji hayatupi, weka nayo.
Unajua yani roho yani
Tumia sasa, umepewa. Endelea kupewa hivyo hivyo. Shauri yako.
Nachukia mpaka kopo yani.
Mimi kuna mambo naenda kufanya. Wacha tuachane. Baadaye nitakupigia simu. Ukiona simu yangu tu njoo.
Chapu sana. Kwa ile hali na yale maisha ninayoishi kule. Mbona mapema sana nakuja bro.
Haina. Ndio hivyo. Kuna cha mapema wala nini? Wewe tekeleza nilichokuambia, sawa?
Sawa. Hivi inawezekana kweli? Labda. Ila huyu jamaa na wasiwasi naye.
Mambo ndio yanakufanya uwaze hivyo.
Hamna.
Kama ni hamna, mbona unawaza sana hivyo?
Baby, watu usiwaze mambo tu madogo madogo. Kaniletea simu yangu basi ndani kwanza.
Ipo sehemu gani?
Kaangalia pale kwenye kitanda. Mbona mara ya mwisho nimekuwa hapo.
Basi sawa.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Jambo.
Marahaba jambo. Unatoka wapi?
Nilikuwa nazura zura, nilikuwa nakuja kwa Viki.
Viki uko nyumbani hayupo. Na nakumbuka tokea juzi nilikuwa narudi nyumbani sasa kwa bahati, si niseme bahati mbaya, si bahati nzuri. Nikakuta kachukua vitu vyake vyote mle ndani. Sio nguo, sio nini, sijajua kimemkuta nini. Tokea juzi leo nimemtafuta na wewe mwenyewe nilikuwa nakupigia simu, simu yako haipatikani, mara ite isipokelewe. Unaona? Huyu yeye mwenyewe nikampigia simu, mara ite isipokelewe.
Labda kuna kitu mlikuwa mmekoseana.
Mimi na Viki hatunaga ugomvi. Ugomvi gani sasa?
Sasa unaishi naye kweli usiweze kujua kwamba kitu gani
Huyu ana matatizo, yani huyu unajua anajifanya unajua ana chizi mapenzi eh? Chizi mapenzi.
Dina.
Dina.
Karibu bana.
Asante Dina.
Naona umerudi.
Dina za tangu muda ule.
Sasa kwa hiyo ulienda kuona naye kumpata?
Nimempata Dina. Shemeji vipi amesharudi?
Kitambo, yani umetoka tu na kaingia.
Wacha wewe.
Chizi mapenzi eh? Kwa anajikuta kwamba yeye ni chizi mapenzi sana. Kila siku nampenda Jay, nampenda Jay. Na wakati mambo yalimshinda mwenyewe. Tulichoka kushauri lakini ndio hivyo. Yalishakufa yakafa.
Sasa huenda yale sasa amemkoroga kule, akaamua kuja kuchukua nguo zake akafanyeje? Akaondoka. Fanyeje sasa?
Kwa hiyo kaondoka kaelekea wapi?
Ninajua sasa mimi kaenda wapi? Mimi sijui. Simu yake haipatikani. Nyie mmemtafuta mmempata? Ah, mmemtafuta mmempata.
Hapana.
Sasa hatujui.
Sisi tunaelekea huko nyumbani.
Ya huko hayupo huko. Huko hayupo sasa hivi.
Kwa hiyo alitoka bila kuaga.
Hajaniaga, mimi ananiagaje? Hajaniambia anaenda wapi wala hajaniaga.
Jamani huyu Viki.
Alafu na mazungumzo na huyu, naomba usitupishe kidogo. Alafu wewe, mbona kama nakuhangaikia sana ndugu yangu? Jamani. Jibu lako kweli hadi wiki mbili. Eh?
Kivipi yani?
Sasa kwani mara ngapi tutakuwa tunazungumza na unanirusha tu ndugu yangu?
Hamna kaka. Wewe nakuchukulia kama vile kakaangu.
Sasa unanichukulia kama kaka yako, sisi tumezaliwa wote.
Hata kama kumbuka yule ni rafiki yangu.
Anaweza akawa wifi yako pia.
Hamna.
Hebu mabinti, legezeni mioyo yenu vijana tuoe. Unajua mnakuwa mnazuzuka na vijana wajinga wajinga wanaokuwa wanapromosha akili zenu, alafu baadaye na sisi mnatuona na sisi tupo kama wao. Hebu mwe mna uchaguzi mzuri kwa wanaume. Mimi sio mjinga kukuchagua wewe nikaacha wanawake maelfu ya wanawake nikakuchagua wewe. Na mimi najua wewe ni rafiki yako, mimi silijui hilo, mimi nalijua. Hebu lainisha nyoyo yako ili na sisi tupate watu. Na sisi pia, unajua mimi mwenyewe pia ni mwanaume, eh? Mimi mwenyewe ni mwanaume, natamani kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Hata kisa tu wewe ni rafiki yake kweli ndio. Ah. Hebu fikiria basi hata kidogo. Mimi niende zangu. Tuongea baadaye, lakini nakupigia simu.
Karibu nyumbani.
Asante. Haya.
Vipi tena bina?
Sinavua.
Ah, bana, karibu bana. Achana hizo.
Na nitachafua, si unaona nani?
Ah, wapi wewe pita.
Shemeji kasha deki hapo.
Hata ndege tu tena, kwani shida iko wapi?
Ah.
Oh, Martin.
Naam. Mary.
Wewe tena hapo.
Hivi.
Ama kweli milima haikutani.
Mary, lini tena huku?
Mimi mbona kitambo sana nikuulize wewe.
Tangia ile siku tulipoachana kule kijijini. Huku ulifikafikaje?
Yaani wewe acha tu.
Ina maana nyinyi mnafahamiana?
Ndio. Maana huyu ni ndugu yake na Jovin.
Martin, karibu sana.
Poa, asante.
Mimi niko ndani.
Sawa Mary. Unasikia Bina?
Jovin yupi? Yule mfahamu Jovin yule kwa mlinzi wangu wa geti au Jovin yupi?
Huyo huyo. Kwani kuna shida gani? Unashangaa namna hiyo?
Wewe hamna kitu. Karibu ndani.
Basi hamna shida.
Ah. Mimi nimekuja tu hapa kuzungumza mara moja. Nilikuwa naelekea center huko hivi, yaani kaangalia angalia huko masosi nini, si unajua tena. Eh. Labda tukutane kesho. Ah, hamna huko nina jam na madeni ndugu yangu. Ah, tena madeni mabaya. Uje nyumbani kama saa 9 nitakuwepo, au kama nitapata muda nitakupigia simu kama muda kama utakuwa unaruhusu. Kwa sababu kesho kuna mahali nataka kwenda. Ah, sawa. Hamna shida. Mary. Hilo busu lako kubwa. Mwah, na wewe pia. Nakupenda pia mama. Uje na hela. Buku 5 hivi yani, spare hapo sawa eh?
Haya poa.